Na mpenzi msikilizaji, ni Sele kutoka Mbula Media na leo kwenye soko Burundian Market tumeweza kukutana na kaka yetu ambaye atatupea mawili matatu kuhusu life ya mziki hapa Kakuma. Za saizi mheshimiwa.
Fresh mjomba.
Kazi inasemaje kwanza?
Kabisa, tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa kaka, wewe unaonaje wanamziki wa Kakuma ama waimbaji wa Kakuma, mastaa wetu hapa Kakuma, unaonaje?
Kuhusiana na mziki kweli fresh uko poa kabisa. Japo tu kuna changamoto nyingi. Si unajua kimziki lazima changamoto za hapa na pale zitokee, sawa?
Kabisa.
So hapa Kakuma mimi nakuanga na wasanii wangu na wakubali kinoma yani. Kama tukishikilia kama Kakuma 3 hapa side za Burundi Market hapo. Kuna msanii, kuna mwanangu sana anaitwa Mbula.
Kabisa kabisa.
Yaani Mbula anakuanga msanii wangu kinoma yani.
Kinoma.
Na nikitoa Mbula anaweza kafuatia msanii mwingine anaitwa Designer Dani. Sijui kama unaweza kuna mjua. Kuna dogo anapiga afrobeat kinyama yani anajiita Dani. So kwa swala la mziki nachotaka ni kusapotiana ndani ya kambi. Tuweze kusapotiana, tupate masapota waweze kusapoti mziki wetu.
Kabisa.
Japo tu tunapitia changamoto nyingi, kama mimi kazi yangu napitia changamoto nyingi sana.
Na kazi ipi unaifanya wewe?
Mimi nakuanga MC. Mimi naitwa MC Dangote.
MC.
Ukisikia MC Dangote kweli, ukienda ukiulizia MC Dangote utanipata.
Na ulianza kazi yako ya MC toka lini?
Sina muda mrefu, lakini kazi ya MC sasa niko na kitu kama miaka 2.5 nilikuwa nafanya hiyo kazi. Japo tu kuna kitu kufikia level yenye nimefikia mimi, kuna kitu mimi najivunia.
Yeah.
Kuna wa MC wengi nimeshapiga chini. Sasa unaona kama huyu MC anajiita MC Khalifa, MC Binzo, hao hawezi nishtua.
Kabisa.
Mimi hawezi nitisha kwa lolote. Hao watoto wadogo hao.
Kabisa. Sasa tuachane kwanza na MC, twende kwenye hawa wasanii ambao umesema wakina Mbula, wakina Dani. Sasa wewe unaona kitu gani ambacho kinafanya wasanii hao wasipande juu ama wasiwe wanapewa tunzo kama wasanii wengine?
Cha kwanza blaza, unaposema Mbula inabidi kwanza utulie, tuliza mdomo kwanza, hilo neno kwanza blaza, unatulia kwanza, una relax.
Kabisa ndo nachile hapo.
Unajua ama jina yetu ya Kikongo haya. Unapolitamka kwanza brother, unatulia. Mbula.
Mbula.
Mbula. Ule mtoto mdogo lakini anafanya maajabu ule mtoto, unajua.
Kabisa.
You know? Ule mtoto anafanya kazi. Mdogo wangu, Mungu akurehemu. Akurehemu sana na visanga vya hapa kaka mdogo wangu.
Kabisa.
Mbula anafanya kazi.
Kazi ipi ambayo wewe umeipenda sana kutoka kwa Mbula mpaka inakufanya unapandwa na shauku hivi?
Kuna mziki mmoja wake unasema leo tuko wapi, wale walosema tutofika mbali. Leo tuko brother.
Huo.
Ule dogo amepiga mapiano moja mpaka mimi mwenyewe nakuwa najikubali na msaruti kinyama yani. Unajua kuna siku moja nilienda Rodwa. Kuna baa moja inaitwa Five Star inakuanga pale Rodwa, ukienda side ya Kanamu. Nikawa napiga UMC pale, so nikapiga ile harakati ya kuweka weka mangoma, nikaangukia hiyo ngoma ya Mbula, hiyo mapiano. Nilipiga, niliplay kabisa mpaka watu wote wenyewe walikuwa hapo. Walikaa wakaniuliza, ndugu yangu, huyu msanii kutoka wapi? Naambia huyu mchizi wangu kutoka Kakuma.
Kabisa.
Yeah.
Yaani unaona Mbula ndo msanii wako kabisa.
Mbula kweli mimi naweza nikasema hapa Kakuma hii Turkana Mashariki huku kwetu naweza nikampa cheo. Mbula anaweza kazi.
Sasa kitu gani ambacho ama ni kipi ambacho kinafanya Mbula asipande juu?
Unajua huu muziki wa kisasa ndugu yangu, sijui uliangalia kama juzi kati kuhusiana wasanii wetu wa nje ya nchi kama Diamond Platnumz aliitwa kwenye tuzo ya Grammy, lakini alitoka bure kabisa, na tunamuona kama msanii mkubwa sana.
Kabisa.
So naposema Mbula msanii mkubwa, yani simaanishi kuwa yeye apande pale juu. Unaona?
Kabisa.
Cha kwanza fuatilia mziki wake, sikiliza udogo maneno yake anaimba nini. Unaona?
Kabisa.
So ndo utakuwa unajua mziki unaelekea wapi, wasanii wetu wanafanya vipi. Hapo mjomba, kweli hapo kweli We mwenyewe utapata kitu cha kujifunza na utakuwa umeona mambo mengi kuhusiana na mziki wetu wa Kakuma.
Sasa toka Mbula aanze kuimba ni tunzo ngapi ambazo yeye amepokea hapa Kakuma za mziki?
Tuzo za mziki za Kakuma Got Talent?
Yeah.
I know, sijui, but kwa wale majudgment wenye wanasimamia wasanii wa mziki hapa Kakuma wakati wa Kakuma Got Talent, yeye anakuwa amekaa pale mbele.
Na yeye Mbula.
So yeye si mtu wa kushindana siku hizi. Kwa washindani wa Kakuma alishatolewa. So yeye anakaa pale zake pembeni, yeye ni mtu wa kuandika mamax.
Oh, na yeye ni judge pia.
Yeye ni judge.
Na unaona studio ipi hapa Kakuma ambayo inatoa songa ambazo zinagonga, zinakaa ziko safi kabisa?
Hapo tukisema upande wa mastudio tunaweza nikasema Kakumani kuna studio moja, lakini kuna studio nyingine iko Burundi Market ya mwamba mwanangu wa Burundi Market huyu Murundi. Japo tu sijashika jina yake, ila next time tukipatana jina yake nitakuwa nayo.
T-Light, T-Light, T-Light is Yeah.
Yeah. Ndio hiyo. T-Light hata mimi mwenyewe nilikuwa juzi kati hapo studio nataka kufanya kazi moja mbili. Nikapata wasanii wamejaa mkinyama, wamejaa yani mpaka wengine wamekosa mahali pa kusimama.
Very big.
Kumaanisha huyu jamaa kazi zake ziko sawa.
Ziko sawa.
Kazi zake zina trend, kazi zake ziko vizuri kabisa.
Na unaweza kuwashauri nini watu ama wenyeji wa hapa Kakuma ambao hawabezi sana na mziki wa hapa Kakuma?
Cha kwanza chenye naweza nikasema, dunia ya sasa riziki popote ilipo. Unaona? Ulipo riziki ipo. Wewe kama mama, kama mzazi, kama kaka, kama dada, unapoona ndugu yako ako na talent ya mziki ama ako na talent yoyote ya sanaa, kwa sababu hapa Kakuma tuko na vitengo mbalimbali kama Filmade na vitengo vingine mbalimbali.
kabisa,
Hata unaweza ukaenda kwa Mbula na yeye akakusaini katikati ya wasanii wake, sababu saa hii na yeye ako na group yake ya mziki ya Golden Family So unaweza ukajiingiza pale, ukajichopeka pale ambapo yeye hajafika, wewe unaweza ukafika.
kabisa. Asante sana kabisa. Hayo ndio maneno kutoka kwa
MC Dangote.
So guys, usikose kufollow, kulike na kusubscribe kwenye channel yetu ya Mbula Media. Na hayo ni maneno kutoka kwa ndugu yetu kwa jina la MC Dangote. Na MC Dangote unapatikana kama nani mtandaoni?
So Facebook unaweza kuandika Starboy, ama TikTok unaweza kuandika Smart Fenias ama Starboy hivyo hivyo. Smart Fenias unanipata kirahisi, ama Starboy kwa mtandao wa Facebook. Instagram ni hivyo hivyo Starboy ama Smart Fenias.
Na YouTube?
YouTube channel sijaweza kufungua, lakini very soon, hivi karibuni nitaenda kufungua.
So guys, kama nilivyoweza kuambia toka mwanzoni, usikose kucomment, kufollow, kulike na kusubscribe. Asante sana.